Bingwa wa mbio za mita 100 barani Africa Ferdinand Omanyala amewarai wanariadha wachanga wanaoanza mbio kushiriki mbio fupi kama zile za mita 100. Kwa mujibu wa Omanyala, taifa la Kenya halijakuwa na sifa kwenye mbio hizo, akijitaja yeye kuwa mfano bora katika kujizolea sifa kwenye taifa la Kenya katika anga za kimataifa. Mwanahabari wetu John Wanyama amezungumza naye na kutuandalia taarifa hii.
Ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa umebainika na kujulikana sana kama chimbuko la wanariadha wa mbio ndefu, na hii leo tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na bingwa wa riadha katika mbio za mita 100 Omanyala ambaye ako hapa, tuzungumze naye. Anasema kwamba Wakenya ama wanariadha ambao wanachipuka siku hizi wasije tu wakaangalia mbio kwamba ni mbio za masafa marefu, lakini yeye ameweza kujaribu mbio hizi fupi na ameweza kufaulu. Omanyala, pengine ni nini iliweza kukufanya hadi ukaanza mbio hizi, na mbona unaona kwamba vijana wasiangalie tu mbio zile ambazo ni za masafa marefu pengine kama Eliud Kipchoge, lakini mbio hata kama zako pia wanaweza?
Kitu ilifanya nikaanza kukimbia, nilikuwa nacheza rugby na nilikuwa nacheza wing. So huko wing nilikuwa mnoma, nilikuwa nakimbiza watu huko mbaya. So nilipatana na one of my friends kwa club rugby, akaniambia si try athletics, kwa sababu kimbia kitambo. So mi nikaamua niende ni download Athletics Kenya calendar, nikaingia pale nikapata kumbe kuna events. Athletics Kenya organize events na ni free of charge, so unafika una register unaingia. Kitu naweza sema ni sahii watu wamechange, cause kitambo ulikuwa unajaribu sprints, maybe mzazi anakuambia hii hakuna mahali utaenda nayo Kenya. So talent mob inaenda rugby, inaenda football na other sports. So right now watu wameona kweli kitu inawezekana, unaweza make a living out of sprints. Yeah.
Wale ambao wanatoka katika eneo hili, vijana ambao wanajaribu na wana ndoto za kuanza mbio katika taifa hili nzima, anasema kwamba pengine talanta hii ama mbio hizi hazina mwenyewe, haijalishi unatoka wapi, unaishi wapi, lakini yeyote anaweza jaribu kuanza na akafaulu jinsi yeye mwenyewe alivyofanya na akafaulu.